Wajasiriamali waliohamia katika soko jipya la Michakaeni kisiwani Pemba wameomba kupatiwa mikopo itakayoweza kuimarisha mitaji ya kuendeshea biashara zao. Wakizungumza katika eneo hilo, wamesema mazingira ya soko hilo yapo katika kiwango cha kuridhisha na wanaimani baada ya muda mfupi biashara za nguo na vifaa mbalimbali itazidi kuimarika. Hivyo wameziomba taasisi zinazohusika kulipa umuhimu suala la kuwapatia mikopo yenye tija.
Soko tumelipokea vizuri na tumefurahi kuwekwa huku kwa sababu tulipokuwa kule tulikuwa tunaroa siku za mvua kama huu, jua kali, mavumbi mengi.
Pia serikali tunaomba itusaidie na iliangalie sana ili soko kwa mambo mbalimbali, hasa mambo ya mitaji, yaani mitaji ambayo tunaomba watupe mitaji ambayo haina riba.
Aidha, wameliomba Baraza la Manispaa Chake Chake kuwafuatilia wajasiriamali wanaoendesha biashara katika maeneo yasiyoruhusiwa ya barabarani ili waweze kuhamia katika soko hilo ambalo limegharimu fedha nyingi za serikali.
Na tumeondoshwa kule, tumeambiwa hili soko ni la wajasiriamali wote kwa ujumla, kwamba barabarani hamtakiwi kuonekana vibaraza baraza au vimeza vyovyote. Lakini cha kushangaza mpaka sasa hivi wako wenzetu kule wanafanya kazi, tunawaona barabarani wamo, mna vimeza, mna kila kitu. Ili kwanza jambo hili linatusikitisha sana. Sisi tupo hapa tunafanya kazi, tumekaa kitako, lakini wenzetu kule wanafanya kazi. Kwanza hili jambo hili tunaliomba serikali liangalie zaidi.
Mshauri wa wajasiriamali wa soko hilo Hamad Hamid Juma amesema wamekuwa na utaratibu wa kukutana na wajasiriamali wa soko hilo kusikiliza mahitaji yao na kuyapeleka kunakohusika ili kupatiwa ufumbuzi.
Kwa sababu minada ndiyo ambayo inasukuma mbele wafanyabiashara wadogo wadogo kuweza kupata wateja. Endapo kama hakuna minada, ina maana soko bado haliwezi kuleta tija, kwa sababu biashara inaendeshwa na minada, ndio wafanyabiashara wadogo wadogo wanakuwa wanainuka. Kwa hili tunaliomba kwa upande wa serikali waweze kuliangalia kwa kina, ili waweze kuleta minada, ili hao wafanyabiashara wadogo wadogo waweze kuinuka zaidi.
Akitoa ufafanuzi juu ya uendeshaji wa soko hilo, mkurugenzi Baraza la Manispaa Chake Chake Maulid Mwalim amesema ofisi yake itahakikisha kuwa mahitaji ya wajasiriamali hao waliotia agizo la serikali la kuhamia hapo yanapatiwa ufumbuzi, lakini pia kuwachukulia hatua kwa wale wanaojaribu kukaidi agizo hilo.
Kimsingi ni wafanyabiashara wote wadogo wadogo, kile ni kituo chao. Asili yao wale watu walikuwepo eneo la Chake Chake hoteli pale opposite, walikuwepo wauza mitumba na wale wanajumuiya yao ya wauza mitumba. Lakini pia eneo likiitwa Jua Kali ambako liko baina ya eneo ya njia ya Misufini kuelekea msikiti wa Miembeni, pale walikuwepo wauza yebo yebo. Sasa wote hao sasa hivi tumewahamisha, lakini wengine ni wale waliokuwepo pembeni ya njia kuu ambao walikuwa wameweka vimeza wanajitafutia riski, pia nao wale wamekwenda kule. Na dhamira hasa ni kama aliyosema Mheshimiwa Rais, anataka katika nchi hii watu wote tufaidi matunda ya mapinduzi sawa.
Wajasiriamali hao awali walikuwa wakiendesha biashara zao katika maeneo yasiyo salama ya barabara inayopita soko la zamani la Chake Chake. Mimi ni Usi Musa.